Nataka nimwachie nafasi. I am not going to allow him to cheat the people of Meru. President Uhuru Kenyatta, my brother, you made a mistake of allowing this character to come and cheat us here for 9 years. Ukamwachia nafasi, akadanganya sisi yote mpaka mimi na hao maaskofu. Na saa ingine mimi najilaumu, lakini pia ninajipatia nguvu. Ninasema kama alidanganya mabishop, Riggy G ni nani? Uhuru allowed this man to come and cheat us. Katiguo. He came here na Biblia akatukoroga, akatudanganya, akatuigiza box, akisema Bwana asifiwe, tukasema amina. Siku hizi mimi ukisema Bwana usifiwe naangalia kwani nani anasema kabla niseme amen. I am not going to allow William Ruto to come and confuse the mountain people again. And I have made a decision. When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata. Akienda Nyeri ninamfuata. Tuendelee namna hiyo. Mumepitisha? Wangapi wamepitisha? Yes, I'm not going to allow. I will protect this mountain and my people with my life. I cannot allow my people to be conned again. He conned my people and conned me as well. I must be a leader who cares for his people. I will not allow him to come and confuse my people anymore. Aliukaga aroga ngoka gekate. Kindiki nilisema huyo nimewachia Methu, huyo ni mtu mdogo. Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo. Kindiki nimwachie Methu. Basi huyo hapo. Hata jana, hata hii Kindiki ni mtoto wetu. Nimesema achana naye. Unajua ni kwa nini? Wameanza kumtesa vile walikuwa wananitesa. Hao Wakalenjin wanamtukana. Wanamkosea heshima. Ati kwa sababu tulishindwa Ol Kalou yeye ni bure. Ati Wakikuyu wamekataa kusikia yeye ni bure. Wameru wameenda ni bure. Watharaka wameenda ni bure. Sasa Kindiki atafanya nini? Si watu wameenda? What can professor do? The matter is beyond him. Sasa ndio umeona pale jana ameenda amechanganyikiwa. Anasema rais ni Uhuru. Na bosi yake ni Ruto, amesahau. Lakini sio kusahau, ni kuchanganyiki. Hii professor mumuombee father. Please pray for Professor Kindiki. Na nimemwambia professor, be careful. Hiyo watu karibu waniue nikiwa ofisi. Nikamwambia mambo ya ndege kuwa careful. Mambo ya chakula hapo State House kuwa careful. Si ni mtoto wetu? Na mimi nikijua iko shida nikosa kumwambia nitakuwa nimefanya makosa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Andũ aitũ nĩ ndakena, nĩ mwakena inyuĩ. Ndiagĩũka gwaka kanitha. Rĩu nĩ ndakwenda gwa kwaria maũndũ macio no mũikare mwendanĩte. Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Mũmĩrũ, Mũembu, Mũgĩkũyũ. Tũnyitane ta thimiti. Tondũ matũngĩgayũkana mũndũ nĩ agũcoka. Na angĩcoka ma nĩ twathira. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo andũ a nyũmba itũ. Mũtikanetikĩre tũgayanio nĩ mũndũ ũyũ. Script yake no ĩrĩa yarĩ ya Moi ya gũtũgayũkania. Mũtigetikĩre tũgayũkane. Tũnyitane twendane Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu. Ũrĩa Ngai endire agĩtũmba twĩ kĩndũ kĩmwe. Tukĩrĩkia, mimi naomba watoto wale mko na nguvu muongeze watoto tafadhali. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza? Si imerudi? Si imeua vijana? Mimi naomba watoto wale mko na nguvu, na pendekeza ikiwezekana kila boma watoto 6 kwenda juu. Twana ithe tikirathimo. Riggy G arahoya twana aheo kana kaheo. Riggy G arahoya twana ni akuheo. Twana nĩ kĩrathimo. Kei tuongerere nyũmba ĩno itũ tũingĩhe. Twana nĩ kĩrathimo. Na msijali mkiongeza watoto, next year nikiwa rais nitarudisha masomo ya bure ya Mwai Kibaki. Nitarudisha Linda Mama, mkienda maternity mnaenda nyumbani. Na iko mambo mingi sana tutafanya. Na muririkane andũ aitũ yanageria kayo kuria kaũndũ njũĩ ke tũcarie thirikari nĩ ĩkuoneka. Nĩ mũkũhe andũ ega a kũndeithia wĩra. Mtachagulia wamimbo wajumbe wazuri, wale waaminifu kwa jamii yetu, na seneta mzuri. Yule mfupi huyu aende nyumbani.
Huyo Kathuri hapana mtu mzuri. Ametuhangaisha kama jamii. Na hii wajumbe wametuhangaisha. Na Governor Bonoko. Tuko Deputy President Bonoko, Governor Bonoko. Fake. Tujitafutie governor mpya. Huyu Linturi ataweza ama hawezi? Basi mtaangalia. Ndakena muno andu aitu. Thengio muno, Ngai witũ amũrathime. Linturi utaendesha namna gani? Ndio tufanye harambee. Tupatie huyu kijana Methu. Methu, mnataka kusikia yeye? Kuja wewe kijana ya Mau Mau. Hii kijana. Ni mwendete kĩmwana gĩkĩ? Nĩ kĩrĩ ũrũme? Nĩ kĩega? Aya, salimia wa Kristo.
Asante sana kiongozi wetu Your Excellency Rigathi Gachagua, my party leader, Father Babu na kanisa lote, viongozi wengi ambao wamekuja hapa kuungana na sisi, Wakristo wa hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia baridi iko mingi, hata mimi nimesikia hapa iko baridi. Na mimi nimeshukuru sana Your Excellency, sitaki kusema maneno mengi baada ya wewe kusema. Mimi naitwa John Methu, senator wa dunia inaitwa Nyandarua. Constituency moja yangu ninaitwa Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Najua mbunge amekula bonga point mingi sana ya kuwa mtu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou saa hii, hata nikiingia kwa hoteli, ukiona mtu ya Ol Kalou na akwambia ni mtu ya Ol Kalou, lazima kwanza akunywe chai ndio na nyinyi muagize, kwa sababu watu ya Ol Kalou wamerudishia sisi heshima kubwa sana. Mimi nataka niseme jambo moja peke yake, moja peke yake na nikae. Kwanza nimefurahi sana kusikia kutoka kwa kiongozi yangu. Mimi nimeshangaa ati ile kazi tulifanya Ol Kalou, kama ingekuwa hapa ati mngefanya tena zaidi. Ati hiyo tulifanya Ol Kalou hiyo ni shadow. Nyinyi mnaweza fanya zaidi. Na si huyu Kirima atuhurumie tu awache kazi ndio tujaribu hapa tuone. Kwani si kama ni rafiki yenu? Nyinyi mkiweza patiwa mattress mnaweza kasirika? Mkipatiwa blanketi mnaweza kasirika? Na mpatiwe na maharagwe na uwekwe viatu ya serikali, upite kwa gari ya serikali moshi. Tena muongezewe mpaka boat kwanza. Ay, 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 ay. Si Kirima anasemaga ni bishop. Si ahurumie tu sisi awache kazi, atafutiwe kazi nyingine ndio tu confirm hiyo maneno. Si namna hiyo. Lakini mimi nataka niwapatie comfort. Hiyo kura 5,000 ambayo hiyo mtu alikuwa anashindana na Kamau alipata, ningetaka niwaeleze. Unajua watu wengine wanaweza confuse. Hiyo.
Katiguo. Arĩo kana karĩo. Amerio kana kamerio. Si ndiye amesema? Si ametuita mafisi? Basi mafisi mkuwe tayari. Na munoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community.